Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Hii ndio ile tafsiri ya sehemu salama kabisa unayopaswa kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Na of course mnajua kama ni Jicho la Uswazi. Cha msingi sana ni kama huja subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ni kubonyeza hapo chini alama ya subscribe, pembeni pale pia ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kina drop hapa kuhusu entertainment ya Tanzania. Siku poa sana, tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2019, tukiwa hapa kwa ajili ya kufahamu kile kinachohusu entertainment ya Tanzania. Leo ni tarehe 5, ni birthday pia ya dada yetu Hawa ambaye tunamfahamu wengi kupitia muziki wa Bongo Flava. Alishafanya vitu vingi vikubwa sana. Tupo hapa kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinahusu muziki wa Hawa, kinamhusu Hawa hususan siku yake ya tarehe 5 ya mwezi wa pili ikiwa ni birthday yake. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga story nyingi. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tunakwenda kupiga story nyingi zinazomhusu Hawa. Karibu sana Hawa, mambo vipi?
Poa, mambo fresh.
Fresh. Kwanza happy birthday kwako sister.
Asante sana, nashukuru.
Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Tunapenda kufahamu Hawa anatimiza miaka mingapi?
Leo nafikisha miaka 29.
Miaka 29.
29 kamili.
Hongera sisi.
Asante.
Okay, tungependa pia kufahamu mengi kutoka kwako. Tunajua kama mwaka 2018 kidogo haukuwa mzuri kwako. Sasa kwa mwaka 2019 wakati hali yako iko fresh na nini, plani zipoje kwa Hawa hususan kwenye mziki?
Plani kwenye mziki, plani zangu ziko vizuri. Mimi kama mimi, plani zangu ziko vizuri kwenye mziki kwa sababu vitu vyangu vyote nimeviandaa mimi mwenyewe, labda itokee njia ambayo sio, yani njia ambayo mimi sija, yani njia ambayo sijaipanga mimi. Kuna mambo ya Mwenyezi Mungu kama vile, kwa sababu ningependa kuambia kitu kimoja. Nilikuwa nimepanga vitu vingi sana, yani niwe msanii mkubwa, niwe nafanya kazi zangu vizuri, lakini kuna vitu ambavyo katikati vili kwenye ndani ya maisha yangu vikaja kubadilisha ndoto yangu. Kwa hiyo mimi kwenye mziki niko vizuri, ila inshallah namuomba Mungu niweze kufanya kile ambacho nakiwaza.
Mipango gani sasa ambayo kwa sasa hivi ipo tayari na wale fans wako wakae attention kusubiri?
Mipango ni mingi, mipango ni mingi, wasubirie tu, subira ndo kila kitu yani. Subira ndo kila kitu, tupate vitu vizuri.
Okay, tungependa pia kufahamu mengi. Umekuwepo kwenye mziki wa Bongo Flava kwa muda na pia ukakaa kimya kwa muda mrefu. Kuwepo kimya kwenye mziki pengine kunaweza kuwa sababu pia kukupa fundisho fulani na kuona muziki wa Bongo Flava. Unaonaje muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Kukaa kwa muda mrefu katika kuto kukaa katika mrefu, kuto kukaa kwa muda mrefu katika muziki wa Bongo Flava kwa mimi hapa, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza vitu vingi, na kwa sasa hivi, hebu msemaje kwa sasa hivi nini?
Umekaa kimya kidogo kwenye mziki kwa kipindi kirefu kidogo. Sasa unauonaje mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi kutokana na kwamba kuna wasanii wengi ambao wameingia?
Aha. Kwa sasa hivi mziki bado unaendelea, kwamba haijalishi kwamba mimi sifanyi kile kitu kwamba kikakaa tu kiko hivyo hivyo. Watu wanaendelea na harakati zao, yani watu wanaendelea na harakati zao, ni maisha ambayo yapo, ni sio kwamba yani akija kosekana kitu chochote mimi nahisi, mimi naona kama kawaida tu.
Hapo zamani pia inasemekana kwamba ulikuwaga na uhusiano na Diamond Platnumz. Hili lina ukweli
Yeah, nilikuwa na mahusiano naye.
ya kimapenzi?
Nilikuwa nampenda kweli yani. Hatari sana. Nilikuwa nampenda eh.
Unatamani kurudiana naye?
Mapenzi yashaisha. Mapenzi yashaisha tena, cha juzi cha juzi, cha leo cha leo. Hata kila mtu fikra zishabadilika, hisia zishabadilika, yani mapenzi yashaisha.
Okay, kutokea kipindi ambacho ulikuwepo na mahusiano na Diamond, ameshakuwa na mahusiano na watu wengi, lakini this time yupo na Tanasha. Unamzungumziaje Tanasha?
Siwezi kumzungumzia. Kwanza wamependeza, cha kwanza wamependeza. Wamependeza, wanapendana na kweli kama mtu una wivu pale unaweza hata ukajinyonga yani. Kiukweli jamaa wanapendana, yani wanapendana afu wamependeza. Safi sana.
Inapendeza, lakini mara ya kwanza ndo nilikuwa naumia kipindi kile ambapo yuko na kina Wema Sepetu, mara si nasikia nani, kipindi kile ambapo yani penzi ndo kutoka kuachana naye yani alijapoa sana, ndo nani wakaanza kuja wanawake wengine, mama yangu. Yani niko naumia, niko naumia vibaya, ni roho iko inaniuma wewe, afu iko inanitukutia sana. Unajua bana kutukutia. Kwa basi simwambii mtu mwingine pembeni, yani simwambii mtu yote, nakopo ya kwangu mimi tu nimeyakumbatia, yani nimemute. Noma. Hatari, usinikumbushe habari zile.
Kipi ambacho kilisababisha kuvunjika kwa penzi lenu kwa kipindi kile?
Kilichosababisha kuvunjika, mimi nilikuwa na wivu sana yani. Tulikuwa tunagombana, yani nahisi kama hatukuelewana vizuri. Hatukuelewana vizuri si wenyewe, alafu mimi niko na mawivu yangu, nilikuwa naishi naye kabisa unajua. Nikaondoka zangu, mimi mwenyewe ndo nimeondoka basi.
Mlikutana kabla ya kufanya ile collaboration?
Tulikutana kabla ya kufanya, alafu tukafanya. Then mimi nikaondoka zangu.
Okay, kitu gani sasa unamwambia kwa mwaka 2019 ikizingatiwa pia kwamba wengi wanamshauri kwamba aoe asiachie pale moja kwa moja?
Diamond yaoe. Umi pia unaenda yanapita mambo mengine. Kama anahisi azisikilize hisia zake. Kama anahisi pale ndo ambapo nani kapumzika, ajipumzike salama. Yaani hakuna majoto wala
Kumekuwa na ongezeko la wasanii wengi, lakini wengi zaidi wakiwa ni wa kiume. Wasanii wa kike bado wamekuwa ni wachache. Unadhani tatizo ni nini?
nini. Tatizo bado sijajua, labda nafasi kwao. Sijui, labda kuna matatizo, kwa sababu wengi utasikia wasanii wengi wanaimba, lakini sijajua, kila mtu ana safari yake, kila mtu ana safari yake, kila mtu ana historia yake. Kwa hiyo siwezi nikajua kwamba wale kwa nini hawapo kwenye muziki, huyu kwa nini hayuko kwenye muziki. Kila mtu ana nafasi yake, yani kila mtu analo la kusema yeye mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kuwasemea kwa sababu sielewi chochote. Yeah.
Okay. Kwa mwaka 2018 kama ambavyo tumezungumza kwamba hali yako kidogo haikuwa nzuri kiafya, this time tunaongea ukiwa fresh kabisa, na pia plan umetuambia ni nyingi sana, lakini kuna jambo pia moja ambalo nadhani pia kaka mkubwa Diamond Platnumz alisema anatamani kuliona kwako kwa mwaka 2019, kukuwezesha kibiashara. Ile plan ilishafanikiwa?
Yeah, ile plani hii kashafanikiwa kwa sababu ni nani ni kitu kizuri ambacho kakichagua yeye kunifanyia mimi ili mradi nisiweze kuendelea kuto kufanya vile ambavyo mimi nilivyokuwa labda najisikia alivyoguswa. Sawa, nitafanya alichokisema. Mimi namshukuru sana kwa sababu
Okay, alisema pia anasubiri wazo kutoka kwako ili aweze kukuwezesha. Ulishampa lile wazo?
hapana, sijampa bado.
Kwa nini?
Bado kidogo nitasema.
Bado kidogo. Inatakiwa umwambie mapema, lakini si unajua masuala ya budget tena, baadaye atakwambia sina hela.
Hamna, mimi naamini riziki yangu ni riziki yangu tu. Riziki yangu ni riziki yangu. Bado niko kwenye mapumziko pia. Leo birthday yangu, lakini bado nipo kwenye mapumziko. Actually niko nikae miezi mitatu, yani miezi mitatu. Kwa hiyo mpaka tarehe 20 nitakuwa nishamaliza muda wangu wa kupumzika na kurelax vizuri kama hivi naongea. Kwa hata kufikiria kazi pia, yani bado mimi nina mawenge ya kutoka kuumwa. Kutoka kuumwa bado na rewind nyuma matukio ambayo yamenitokea. Yaani kuna vitu kibinadamu bado ninavyo vinajirudia nyuma, naanza nafikiria nafanya hivi nafanya hivi. Kwa na mawazo yangu yapo ya biashara ambayo mimi naitaka, lakini nitasema rasmi.
Okay. Leo ni birthday yako, mafansi wako wanataka pia kuona kitu gani leo pengine unaweza ukakifanya katika kuenjoy siku yako hii ya leo ya kuzaliwa, lakini pia akiwemo Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB. Unawaambia kitu gani kwenye siku yako hii ya leo?
Hamna, mimi namshukuru Mungu. Umesema kwamba kwenye timu yangu?
Yaani mafansi wako ikiwemo pia timu ya WCB ambao wamekuwa karibu na wewe, unawaambia kitu gani leo kwenye siku yako ya kuzaliwa?
Hapana, mimi nasema tu mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu basi, mimi nina furaha basi.
Okay, tunakushukuru sana.
Nitawaambia mimi nina furaha.
Okay. Kushukuru. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2019, ni birthday kwake sister wetu Hawa ambaye tunajua pia mwaka 2018 hali yake kidogo haikuwa nzuri kiafya. Kwa hiyo mwaka 2019 pengine plani ni nyingi kwake na ni mwaka ambao ataenda kufanya mambo mengi ambayo yapo katika ndoto zake.
Mafansi wako wanataka kidogo sasa ili waone ile hali ya Hawa kama kweli iko fiti. Uwaimbie kidogo moja kati ya nyimbo pia ambayo ilifanya poa sana ambayo mlifanya na Diamond Platnumz kipindi kile.
Ni wimbo ya Nitarejea.
Nitarejea.
Yeah. Wanajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo utajawa na simanzi. Tapokuwa na kwenda shambani, lafu niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani taumia. Pale napotoka kisimani, ama niko na kuni kichwani, sina wa kunitua nyumbani ntalia. Leo kana kiraru hivi, siku birthday yangu unajua.
Nisaulishe dunia, nisaulishe ya ulimwengu, niyayushe kwa mapenzi matamu mpenzi wangu. Nisaulishe dunia, nisaulishe ya ulimwengu, ninogeshe kwa mabusu asali ubavu wangu. Nikiacha dunia unikumbuke, mapenzi yangu uyaandike. Moyo fungua, shiriki na dua, weka dhamira tuoane. Nisije chacha kuchacha nkachacha kuchacha na roho. Ulipokamata kamata ng'ang'ana ng'ang'ana, ndo ilivyo tumeshiba naye shiba naye. Hoyo yo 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 yo, niko naye niko naye, tunaenda naye enda naye. Hoyo yo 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 yo, niko naye. Wewe usichezee bad man.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.